Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Mfalme mwema, mfalme mwema, mwaminifu Baba, weza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea
Amen. Hakika tunampa Mungu wetu heshima zote na pia na utukufu, na tunalihimidi na tunaliinua jina lake. Tunakaribisha katika ibada hii, ibada ya Kiswahili ya siku ya leo, na tumainia mko salama pamoja na jamii na familia ama mahali popote ulipo na ubuheri wa afya. Najua Bwana ataweza kutubariki kwa pamoja. Tafuta Biblia yako, kusanya jamii yako kwa pamoja na tukaweze kulisikiza neno la Bwana. Biblia inasema Musa aliambiwa na Mungu wakati wana wa Israeli walikuwa na maswali mengi, walikuwa wananung'unika juu ya chakula na mambo mengi, naye Musa akaambiwa, waambie hawataishi kwa mkate bali kwa kila neno la Bwana ambalo linatoka katika kinywa chake. Kwa hivyo neno la Bwana lina nguvu na lina uwezo. Tuombe pamoja ili tukasikize neno lake. Mungu wetu na Baba wetu, tunasema ni asante siku ya leo. Tunakaribisha uwepo na nguvu zako katika maisha yetu. Tunaomba Bwana neno lako likae ni taa na mwangaza wako na wetu katika maisha yetu, ili tukaone njia zetu na ili njia zetu zikanyooke katika jina la Yesu. Ninaombea kila mtazamaji na msikilizaji ya kwamba utambariki, utaachilia neema yako, utaachilia nguvu zako, utaachilia uponyaji wako juu ya maisha yao, na hatutakuwa vile tulivyo tena. Baada ya leo maisha yetu yabadilike. Baada ya leo mambo yaliyokuwa hayawezekani yawezekane. Baada ya leo tukapate wimbo mpya na ushuhuda mpya. Roho Mtakatifu, njoo tusaidie na utusaidie kunena nasi kupitia neno lako, nami unitumie kama chombo tu mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini, amina. Ni asante sana, tunaweza karibia tupate kusoma neno la Bwana na tusikie kile Bwana ambacho anatuambia siku ya leo. Nataka kuongelelea jambo ambalo tunaliita kuishi maisha ya ushindi. Kuishi maisha ya ushindi. Kuishi maisha ya ushindi ndio nataka kunena siku ya leo. Na tunapoishi katika maisha haya huwa tunakutana na changamoto mingi. Huwa tunakutana na mambo ambayo hutuzuia tuendelee na tukapate ushindi wetu. Kuwa kuna mambo mengi ambayo huwa ni vizuizi ambazo husimama mbele yetu, na hizi vizuizi huwa zinatuzuia tusifikie Jambo ambalo tungelitarajia na tunatamani katika maisha yetu. Na tunajua shetani huleta mashambulio mengi, na mambo mawili ambayo huleta sana ni yale tunaita shaka. Analeta mashaka, analeta uoga. Akileta mashaka na uoga ndani ya maisha yako, basi utajikuta ya kwamba hauishi maisha ya ushindi. Lakini siku ya leo tuanze safari ya kuishi maisha ya ushindi. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza mstari mlango wa 4 mstari wa 19. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 unasema namna hili: hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Ningetaka kukuambia hivi, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Tulian, na Tuliani alisema hivi ya kwamba uhalali wa mambo ni ya kwamba Mungu atatupenda ikiwa tutabadilika. Hivyo ndivyo watu husema, lakini Injili nayo inasema hivi, atatubadilisha kwa sababu anatupenda. Sikiza vizuri, uhalali wa mambo ama legalist wanasema hivi ya kwamba tukibadilika hivyo ndivyo Mungu atatupenda, lakini Injili haisemi hivyo. Injili inasema hivi ya kwamba Mungu atatubadilisha kwa sababu anatupenda, na ndiposa tunaona Yohana akisema hivi ya kwamba tunampenda Mungu kwa sababu yeye ndiye alitupenda kwanza. Hakuna jambo wewe ukiwa mwanadamu unaweza lifanya bila msaada wa Mungu lifanye Mungu afurahie katika maisha yake. Na ndio unaona mambo yale yote tunafanya nje ya Mungu, hayo hayapendezi Mungu, lakini yale tunatenda kwa ajili ya yeye kutusaidia, hayo huwa Mungu anayafurahia. Ni kwa sababu ni kupitia yeye. Yeye ndiye alituonyesha njia ya upendo, na kupitia njia yake aliyotuonyesha tunaweza kupenda. Na ndiyo Yohana anasema tunampenda huyu Mungu kwa sababu yeye alitupenda. Kwa hivyo kama utaisha maisha ya ushindi, jambo la kwanza ni ya kwamba usiwahi shuku upendo wa Mungu. Yaani usiwe na shaka kuhusu upendo wa Mungu. Usiwe na shaka kuhusu upendo wa Mungu. Maana Biblia imetuambia kamili, yeye alitupenda kwanza. Unajua mambo ambayo tunapitia nyakati hizi zimefanya watu wengi wakuwe na shaka kuhusu upendo wa Mungu. Ni kwa sababu wanaangalia mambo na wanaona, ai, kwa nini hili linatendeka? Kweli kama Mungu ni wa upendo, tungelikuwa na mashida tuliyo nayo. Kama kweli Mungu ni wa upendo, kwa nini watu hufa? Kama Mungu angekuwa ni wa upendo, kwa nini mambo haya? Lakini ningekuambia hivi, tuwe hai na tuwe hatuko, upendo wa Mungu unasimama milele na uhitingiziki, kwa sababu Biblia inasema yeye ndiye alitupenda kwanza, na kwa sababu alitupenda kwanza, basi yeye anashikilia nambari moja katika maisha yetu. Kwa hivyo mpendwa, usiwe na shaka ya upendo wa Mungu katika maisha yake. Upendo maisha yetu, upendo wake ni dhahiri, upendo wake ni wa milele, upendo wake haubadiliki katika jina la Yesu. Hata wakati tulikuwa wenye dhambi, alitupenda tu, alikuwa anatungojea siku ile tutakuja tumwambie dhambi zetu. Kwa hivyo kama angekuwa mbaya na angekuwa ni Mungu ambaye hana haki, basi yeyote angelizaliwa na hajaokoka angelikufa siku hiyo. Lakini tazama siku ile uliokoka, hata leo kuna watu wanasikiza hii na hawajaokoka, na Mungu hajakuua kwa sababu ya upendo wake, na upendo wake ni wa kukungojea ndiye akukaribishe katika nafasi yake. Pokeeni upendo wa Mungu ambao ni wa milele, usikuwe na shaka na upendo wa Mungu. Unaona mke wa Ayubu, Ayubu 2:9, Biblia inasema hivi, ndipo mkewe akamwambia, Ayubu 2 mstari wa 9, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umshukuru Mungu ukafe.
Yaani unaona mke wa Ayubu aliangalia shida, akaona ng'ombe na ngamia, akaona watoto wake wamekufa, hakuweza kuelewa upendo wa Mungu bado unasimama, na Mungu alifanya yale kwa kusudio lake. Akamwambia Ayubu, kufuru Mungu, mtukane Mungu, upendo wa Mungu si wa ukweli kulingana na Ayubu. Mpendwa, na kuonya, licha ya mambo unaweza pitia, using'atuke na usijazwe na mambo ya kusema upendo wa Mungu hauko. Watu wengi wamenena, hasa wakati huu wa hii corona, wameongea mambo mengi. Kama Mungu angekuwa ni wa upendo, hangewacha tuteseke. Kama Mungu angekuwa ni hivi, fulani hangekufa. Hakuna jambo Mungu anatenda bila kusudio lake. Hata mambo haya kuna sababu ambayo Mungu ameyaruhusu. Yawezekana kwa akili zetu zile ambazo tunasemanga ni kama five senses, hatuwezi kuelewa vizuri, lakini ningekwambia hivi, usiwahi kuwa na shaka na upendo wa Mungu. Ayubu alisimama, ndiyo mke wake alikuwa na haki, alikuwa ni kama wewe, alifa moyo, aliangalia mambo akaona watoto wake wakifa. Ni kweli wakati mambo haya yametendeka, lakini ningetaka kuambia hata kama janga na mambo unayopitia ni ukweli, na pia ni ukweli ya kwamba upendo wa Mungu ugali pale pale ambaye alisema. We unafikiria Mungu alipomtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee anakufa msalabani, mpaka Yesu analia anasema, Mungu wangu mbona umeniacha? Ni kwa nini? Ni kwa sababu alikupenda wewe na pia alipenda mwanawe, akajua huu sio mwisho. Nataka nikwambie hivi, mambo unaweza yapitia, majanga unaweza yapitia, huo urafiki ambao umekatika, hiyo biashara ambayo imekwama, huo sio mwisho wako. Mimi nakwambia leo, igali Bwana atakutengenezea njia ingine katika jina la Yesu. Walipofikiria Yusufu amekufa na hayuko tena, Bwana alipelekana na yeye akamtoa kwa shimo, akausiwa Waismailia, wakampeleka Misri, akapelekwa kwa nyumba ya Farao, pale kukakuwa na bughudha na farakano, akapelekwa jela. Baada ya miaka 13 akaweza kutoka pale na akawa ni mtu wa baraka. Mambo ambayo yamekupeleka chini, simama ukiambia Bwana, najua unanipenda. Mwimbaji aliimba akasema, Mungu wangu najua kwa nini niyapitie hayo. Ukiwa na mawazo hayo, mpendwa, ukiwa hauna shaka na upendo wa Mungu, mwisho wako utakuwa ni wa baraka. Naomba mwisho wako uwe wa baraka baada ya mambo haya katika jina la Yesu. Can I hear an amen? Jambo la pili, tegemea neno la Mungu. Kama kweli utaendelea kufaulu, kama kweli utaishi maisha ya ushindi, tegemea neno la Mungu. Unategemea neno la Mungu namna gani? Biblia inasema katika Isaya 55, ukiendelea kusoma pale hasa mstari wa 10 na mistari mingine, Biblia inasema kama vile theluji inashuka na inaingia katika mchanga na ardhini na inayeyuka inakuwa ni kama mvua, hivyo ndivyo Biblia na ama neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu hatatuma neno lake lisitimize lile jambo alilokusudia katika maisha. Kwa hivyo ukisoma Isaya 55, endelea kusoma mstari wa kwanza, enda wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa 10, utaona vizuri ya kwamba Bwana hasa pale 5 na 6 na 7 unasema hakuna jambo Mungu atatenda ambalo halina kusudio. Wachilia neno la Bwana linenwe katika maisha yako. Chukua Biblia, soma, lichukue lile neno, amini ahadi zake. Aliambia Abraham, utakuwa baba wa taifa kubwa. Miaka ikapita 25, bado hakuwa na mtoto, lakini mwishowe Biblia inasema Bwana akaja akatimiza neno lake. Ninakwambia siku ya leo, yale yote Bwana amenena kuhusu maisha yako, kuhusu kanisa lake, lazima litatimia katika jina la Yesu. Tembea na neno la Bwana, tembea na neno lake. Tunashukuru rais, kuna yale atasema kama rais, na ninafurahia maana ofisi yake ni ya rais. Kuna ile wanasayansi watasema kupitia huo utafiti wao na mambo yao, na ni sawa.
Kwa sababu hiyo ni ofisi yao. Lakini wakisasema hivyo, niliona juzi wamepangwa laini, rais akatoa hotuba yake, minista yule wa elimu akatoa sore yake ama utafiti wake. Wote walikuwa wanasema tuna watafiti, mpaka rais akaondokea akasema ulizeni watafiti maswali. Na walipoulizwa maswali walianza kuchangamua, wakasema miaka ile ya maelfu sijui 18 1980 ilitokea huko Spain, na hivi ndivyo inasema kulingana na utafiti. Yaani kuna mambo documented yameandikwa, wakati mambo kama haya yalitendeka kulikuwaje. Nami nakwambia neno la Bwana ndio utafiti ule ambao umepita utafiti wote. Wewe amua na uchague leo utafuata nani? Ndio ni sawa, fuata kafi, hakuna shida. Lakini nilisikiza vile walisema, nikasikia television, hawana tumaini, wanasema haya mambo yataishi nasi milele. Lakini naye Mungu anasema nini? Kama hujui kile Mungu anasema, mpendwa, utaishi kama mke wa Ayubu. Alikaa akaangalia mzee. Kwanza Biblia inasema huyu Ayubu alikuwa ni mtu mzuri wa Mungu, mcha Mungu, mtu mtakatifu. Sasa hata mke wake akaangalia akasema, hii ndio utakatifu sasa, hii ndio utakatifu, kubondwa hivi na kufinywa hivi. Ukifika hapo ndugu yangu, by the way, hata mwishowe huyu mke wa Ayubu story yake haijawahi nenwa tena, lakini mwishowe Biblia inasema Mungu alimbariki Ayubu kitu na kingine. Maana Ayubu alisema, mimi najua Mwenyezi Mungu wangu yu hai, I know my Redeemer liveth. Na mwishowe akaona huyo Mungu wake. Ninaomba katikati ya miungu, Mungu wangu ni wa ukweli. Katikati ya miungu mingine, katikati ya vitabu na utafiti wa maprofesa na madaktari na mambo hayo, Mungu ameshinda yote. Kwanza yeye ndiye amewauda yote. Huo ndio ule. Hiyo ndio mimi nashikilia. Jambo la mwisho ambalo nataka sasa uliangalie, tangaza imani. Tangaza imani. Tangaza imani mpendwa. Declare faith. Hesabu 14 mstari wa 28. Hesabu ni numbers. Naona mwingine anajaribu kuhesabu. Si kitabu cha Hesabu mpendwa, ni numbers, eh? Hallelujah. Hesabu 14:28 inasema hivi. Hata kompyuta inatafuta hesabu haijapata, ndio hiyo imepata. Sikiza hivi. Sasa wajibu hivi: kama niishivyo nasema mimi Mwenyezi Mungu nitawatendeeni yale yale niliyosikia mkiyasema. Biblia inasema hivi, hautanena useme unakwisha na Mungu ahakikisha hukuishi. Hapa Biblia inasema hivi, kutoka leo kile utatangaza ndio utakachopokea. Unajua God is a faithful God. Mungu si mdhalimu. Biblia inasema waambie hawa wana wa Israeli ni masikio yangu. Kwa hivyo katika maombi yako masikio ya Mungu iko pale. Katika njia zako, katika watu wananungunika wakisema mambo, Bwana tu anayasikia. Na hivyo hivyo utasema. Kwa hivyo wakisema tutaishi na corona, wewe useme hiyo ni sayansi, mimi Mungu wangu anasema ataimaliza. Ukisema hivyo, Biblia inasema Mwenyezi Mungu anasema hivi, nitawatendeeni yale yale niliyosikia mkiyasema. Mpendwa, wewe unasema nini? Ama nitumie lugha ya kwetu, unasemaga nini? Siku hizi wewe unasemaga nini? Unasemaga nini? Hayo hayo. Ukisema kasi zimekwisha, sitaendelea kukwisha na yako itakwisha. Ukisema ni kubaya, sindano ya kukua kubaya zaidi itaachiliwa. Mimi naomba kutoka siku ya leo, badilisheni lugha, badilisheni usemi wenu. Mungu anasikia katika jina la Yesu. Ndio unaona Kalebu na Joshua walisema majitu yale tutayasiaga kwa sababu Mungu wetu ndiye amenena. Ndio nilisema hii Biblia, huu ndio utafiti ambao una shida tafiti zingine zote. Na mimi sina shida, pimweni, endeni mkawekwe mishisha, mpimwe corona, hamna shida. Hata madereva wa turera wanapimwa, zipelekwe Kemri, Sipelekwe Arupe, sipelekwe pote. We unajua kaunti ya kwenu mahali zinapelekwa ni sawa, na daktari aseme uko nayo hauna, lakini mimi nasema chochote watasema, wewe utasema Bwana wewe ndiyo msaada wangu. Wakisema wewe ni mgonjwa, unasema ulituma neno lako nikapona. Haleluya! Ishini maisha ya ushindi. Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo tunasema hivi, tutatoboa, tutafaulu, tutaishi. Kizazi chetu hakitaangukia chini na hakitaharibika. Wamechora graph wakasema spike. Hizo maneno za utafiti wamesema, nami nasema hivi, kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Kama Mary anaweza zaa Yesu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, nami nasimama na neno hili nikisema mambo yanabadilika. Naiba vile waliiba juzi, naona mambo yakibadilika na yakubadilikie wewe mama, wewe mzee, wewe mtoto, katika jina la Yesu. Kinywa changu kinasema yote yanawezekana kwa imani, na ninatangaza imani yangu na inawezekana. In Jesus name, katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Bwana akubariki. Bwana awe nawe.